Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ameifanya, nami tumeendelea kuifurahia na kuishangilia. Nipende kukukaribisha kwenye mfululizo wa masomo yetu yanayopatikana hapa hapa The Servant Media. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe. Share masomo haya kwa watu wengine. Fanyika mwinjilishaji pale ulipo. Nikukaribishe leo, tuna somo lingine zuri kabisa ambalo Bwana ametupa lenye kichwa cha habari kinachosema ulegevu ni sumu kwa maendeleo ya mtu. Ulegevu ni sumu kali kwa maendeleo ya mtu. Na mstari ambao tunausimamia ni Injili ya Mathayo sura 25 mstari wa 26 hadi 27. Injili ya Mathayo sura 25 mstari wa 26 hadi wa 27. Nitasoma mstari wa 26, tunasema Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. 27, basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Nitarudia. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, hii ni habari yenye fundisho kubwa sana kwetu sisi. Huyu ni landlord, ni boss. Alikuwa na watumwa watatu, akawa na mkakati wa kusafiri kwenda nchi ya mbali. Akawaita wale watumwa watatu, akawapa talanta. Mmoja akapewa 5 kutokana na hii tafsiri ya kwenye Mathayo, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Nianze kwa kusema hivi, sisi sote tulioko hapa duniani, wote, wote, kila mmoja aliyekuja hapa duniani, Mungu amempatia talanta, Mungu amempatia kipaji, Mungu amempatia karama fulani, Mungu amempatia ujuzi fulani. Hakuna mtu ambaye amezaliwa hapa na mwanamke ambao yuko duniani ambaye hana kitu, hayupo. Hata hao watumishi watatu ambao tunawaona, kila mtu alipewa talanta. Na kuna mahali pale anasema aliwagawia kulingana na uwezo wa kila mmoja. Kwa hiyo anaangalia your capability, anakupa hiyo talanta kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo ni wazi kuwa wengine wanaweza wakaonekana kuwa wana zaidi, lakini ukweli ni kuwa sote tunacho kitu fulani cha kutoa ndani ya jamii. Wote tunacho, hata kama kuna wengine utaona wanacho cha zaidi. Sasa kinachowakwamisha wengine ni ulegevu. Ulegevu mara zote kwenye maisha unakuzuia kujiongeza, unakuzuia kuboresha zaidi kile ulichopewa. Biblia imemuita huyu jamaa aliyopewa moja mtumwa mbaya na mlegevu. Huyu watatu aliitwa mtumwa mbaya na mlegevu. Kwa nini anaitwa mtumwa mbaya na mlegevu? Kwa sababu hakuweza kujiongeza, hakuweza kuzalisha ile talanta moja aliyopewa. Anamuuliza tena, anaenda mbele zaidi, anamuuliza, kwa nini hukupeleka pesa yangu niliyokupa kwa watoa riba? Kwa nini hukupeleka talanta niliyokupa kwa watoa riba? Kama umeshindwa hata kuizalisha, kwa nini hukuipeleka kwa watoa riba? Na jambo la kushangaza, mtazamaji wangu, alipokuwa anawakabidhi ile talanta hakuwaambia habari ya kuiongeza, hakuwaambia. Alijua mtu mjanja ataizalisha. Na ujue uwezo wa kuzalisha uko ndani ya mwanadamu. Mungu alipomuumba tu mwanadamu, ndani yake package iliyopo, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Uwezo tayari upo ndani ya mwanadamu wa kuzalisha. Kama uzalishi kitu chochote, tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe, ni mvivu na mlegevu.
Kwa hiyo anamwambia tatizo la huyu mtumwa alikuwa mlegevu, hakuwa na muda wa kujifunza mambo ya riba na hisa. Yule jamaa hakumwambia kwamba kajifunze, hakumwambia. Hali ya ulegevu ilimfanya akafukie ile talanta yake. Na kuna watu wengi wamefukia talanta zao, wengi. Kuna mtu maarufu mmoja alisema utajiri mwingi upo makaburini, utajiri mwingi haupo kwenye migodi ya madini kule Tanzanite wala kule Mererani au wapi. Utajiri uko makaburini. Kuna watu wengi wamekufa na talanta zao. Kuna watu wengi wamekufa na vipaji vyao. Kuna watu wengi wamekufa na nyimbo, wamekufa na mahubiri, wamekufa na vitu ambavyo walikuwa navyo, viko makaburini, havitatumika tena kwa sababu ya ulegevu. Kwa hiyo jamaa akaenda akaifukia, hakujua talanta haifukiwi, kinachofukiwa ni mbegu. Talanta sio mbegu, pesa haifukiwi. Anamwambia kwa nini umeifukia? Hataki kujisumbua, hataki kujihangaisha. Na hii ni shida kubwa kwa watu wengi sana walio walegevu. Ni shida kubwa ya watu walegevu. Wana sifa ya kulalamika. Wanamlalamikia Mungu, alafu wanawalalamikia wale wenye bidii kwenye jamii. Ndugu yangu, ni lazima utambue kuwa chochote ulichopewa na Mungu hapa duniani anategemea ukizalishe. Hategemei kabisa uwe mlegevu. Anategemea uongezeke, ujiongeze kwa chochote alichokupa. Anategemea ujiongeze. Kama amekupa biashara, wewe ni mfanya biashara, anategemea ujiongeze kujua wateja wako wanataka nini. Jiongeze kuhusu negotiation skills, uzijue. Elewa mbinu mbalimbali za kuikuza biashara yako. Elewa benki zenye riba nafuu, benki zenye riba nzuri. Angalia mambo ya hisa. Hayo mambo Mungu hakuambii, anategemea ujiongeze. Kama amekupa ndoa, anategemea ujiongeze kwa kujifunza mbinu mbalimbali za kumfanya mwenzako afurahie ndoa, kujifunza mbinu mbalimbali kutoka kwa waliokutangulia, kuhudhuria semina mbalimbali, kusoma vitabu mbalimbali. Anategemea ujiongeze. Kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni mhubiri, Mungu amekupa karama, talanta ya kuhubiri, anategemea ujiongeze. Jua mbinu mbalimbali za kufundisha, jua presentation skills, jua communication skills. Hizi unajifunza, unajiongeza. Usije ukadumae sehemu moja, utapitwa na wakati. Kama wewe ni kiongozi, mwongozi wa serikali, kiongozi wa kikundi cha sala, kiongozi wa parokia, kiongozi mahali kokote, Mungu anategemea ujiongeze. Jua tabia tofauti tofauti za watu. Jifunze management skills zote ambazo zipo, yako maandishi, jiongeze. Jua mambo ya delegation, jua mambo ya motivation. Hayo yote Mungu anategemea ujiongeze. Hata ka aje akwambie, ila talanta aliyokupa anategemea uiboreshe. Anategemea akija mwakani akute umeenda kiwango kikubwa zaidi. Anategemea akija wakati mwingine ategemea umejiongeza zaidi, umeenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa The Servant Media, jiulize ni talanta gani ambayo unayo. Na huu mstari ni wa ajabu sana, kwa sababu alinyang'anywa mwenye talanta moja kwa sababu ya ulegevu, akapewa mwenye 10, akapewa mwenye 5, na akasema kila alionacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile alichonacho kidogo atanyang'anywa. Ni principle ya ajabu sana. Tukiifanya sasa hivi kwenye dunia, utasema watu ni wachoyo. Kama huiongezi talanta yako, mimi nakwambia, kama wewe ni mpiga picha, wako wapiga picha wengi sana hapa mtaani, wako wapiga picha wengi sana hapa Dar es Salaam. Kuna kitu gani cha tofauti ulicho nacho? Huko ni kujiongeza. Kama wewe ni mhubiri, wako wahubiri wengi. Kwa nini watu waje wa subscribe channel yako kusikiliza mahubiri yako? Lazima ujiongeze. Wewe ni mwimbaji, lazima ujiongeze. Wewe ni mcheza mpira, lazima ujiongeze. Ulegevu ni sumu kwa maendeleo ya mtu. Kama utakuwa na juhudi, kama utajiongeza kujifunza skills zaidi, lazima utafika mbali. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya somo hili la siku ya leo. Asante kwa mtazamaji wangu wa The Servant Media. Ninamwombea Asije akafe na hiyo talanta uliompa. Ana talanta, nchi, taifa, dunia inamsubiria ili iweze kufaidika na talanta uliyoiweka ndani mwake. Ninamwombea mtazamaji wangu aweze kuitumia talanta yake. Wale waliofukia talanta zao tunazifukua leo ziweze kufanya kazi kwa ajili ya manufaa ya kanisa na manufaa ya jamii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu.